Nipo katika uwanja wa Koa uliopo wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Katika uwanja huu kuna shughuli pevu kama unavyoona hivi sasa, watu ndio wanaingia hapa uwanjani mmoja baada ya mmoja, lakini muda wote kuanzia sasa, sasa hivi ni majira ya saa 4 asubuhi, muda wote kuanzia sasa kutakuwa na shughuli pevu. Shughuli yenyewe ni kichapo ambacho kitafanyika hapa kwa kutumia fimbo hizi za mgomba, na hiyo ndio Mwakakogwa. Mwakakogwa hapa ni kichapo, tutakuja kuchapana. Yaani ikikuingia fimbo moja ile yenyewe ndio nasema yes, nipo katika Mwakakogwa. Hii ni safari yangu, nitazame zaidi, ufurahie mambo yanavyoendelea katika sherehe hizi za kijadi za Mwakakogwa, za kuaga mwaka wa kijadi na kukaribisha mwaka mpya wa kijadi. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni safari yangu.
Kitu kikubwa hapa kuna yani, hapa kuna kuja yani ipo watu wanapigana. Zamani watu walikuwa wanapigana kwa fimbo, lakini sasa hivi ndio ile magomba tunasema mgomba, yani ile lakini before ile story ya mimi sikukumbuka sababu mdogo, lakini watu walikuwa wanapasuana inatoka damu, lakini sasa hivi ndio ile makoa.
Kwa nini mnavaa nguo ambazo zimechakaa, nguo kuukuu?
Kwa sababu ndio nguo zetu za kazi zino.
Kwa ajili ya kupigana.
Kwa hiyo kavua nguo pya kuna jaichafua. Nguo pya uje kwa usiku.
Na makoa kawaida ina na madoa. Sasa wakati wa nguo pia ichakutetea madoa.
Nguo pya uje kwa usiku na shemegi.
Hatuwajua pa kwenda. Wanaobomoa vibanda watajua pa kwenda. Hizi ni shamra shamra za Mwakakogwa, kama unavyoona watu wanakimbia, wanaimba, wanafurahia wakivaa nguo za asili, na kama unavyoona wamevaa nguo ambazo kuukuu, ambazo sio nzuri sana, ambazo zimechakaa, kwa sababu tone utovu wa mgomba ukibaki katika nguo yako ni doa ambalo halitoki. Kwa hiyo haya ndio mambo na huu ndio utaratibu wa Mwakakogwa. Kuna ushindani, kuna timu ya kaskazini na timu ya kusini, na hapa nipo kwenye timu ya kaskazini. Kwanza cheki pamba walizopiga kwanza. Ehe, hapa
Kwa ajili ya mapigano tujapambana. Tujapambana ili kila mwaka tukafika siwe lazima watu wa Makunduchi tusherehekee jadi yetu, tupambane wa kusini na wa kaskazi, ili mtu watukoseana siku za kawaida tuwatukoseana basi na maana tunamaliza ugomvi wetu kabisa. Tunakutana njiani ajaje habari oda makini na maana ugomvi wetu tunamalizia pano, kama matusi tunamalizia pano, kama kila yani kila chuo tugombana ama kila aina ya ugomvi tunamalizia pano siku ya leo. Tukisamaliza tukisafika mitaani tena kuna jambo la kawaida tu tena, hakuna mambo ya kuwa kebu kuna kisasi kila kisasi fulani na maisha tunaondoa visasi siku ya leo.
Kuna mtu umempania safari hii?
Mie kuna mtu nyumbani maana hapo miezi ya nyuma kankere sana kantende kitendo kitu si kizuri hiya njadi papano leo nangesadiba kina ina wa yesi roho ntuli tena ina maana tena chochote changu kama kawaida
Anajua kama una kisasi naye?
huyo kana kavijua maana mwambi tuja kuona nayo siku ya siku
Na yeye atakuja.
Maana kuna mwambia ile.
neka chakuja yo
Kwa mfano akija kukuomba msamaha kabla siku hii utampania?
kusema kweli msamaha jambo jingi ndio nafasi yake ncha mtu amehepa siku hiyo ya lazima kwenoje tukakutana pano sidumbu
Kumpania champania kwa vile kama mpinzani.
Akina asipokuja
asipokuta tena ugomvi unaendelea
mpaka Mwakakogwa mwakani. Kumekucha. Ehe, kaka na wewe
kumekucha.
Unajua mimi napigana na kila mwaka napigana na ndio mtu wa mstari wa usoni kabisa kuzuia.
unapigana leo? Leo kuna mtu umempania?
Mie ni watu wa kaskazi, watu wa kusini wote.
Ah, wewe unalipiza kwa timu wa kusini, nyewe wa kaskazini mnapigana na kusini.
Ni watu wa kusini wote kwa sababu tunapigana, kwa sababu tunapigana kaskazi na kusini, na mpaka wa kaskazi na kusini ni barabara hiyo, kutoka barabara hiyo hapo hiyo barabara lami mpaka Kigaeni. Sasa hakuna nje kusini.
Kwa hiyo wewe huna mtu na ugomvi naye.
Amesina huko vina mtu ya mie ni kupigana tu.
Unayegombana naye ni wa kaskazini wa kusini, mwenye ugomvi
Wakaskazini mimi sigopana naye ya kusini
na ndo unampania. Kaka
wakatende vitendo.
Leo napigana kitimu.
unapigana kitimu, huna ugomvi na mtu.
Sina ugomvi na mtu.
Safari, safari, safari yangu.